Uhali gani mwana michezo, langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, na hii ni Global TV. Leo hii tuko na habari za kimichezo kama kawaida. Global TV tunasema ulipo tupo. Tunapatikana pande za TFF kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwenye ofisi zake hapa. Leo hii nitakuwa niko sambamba na afisa habari na mawasiliano wa TFF, na huyu si mwingine Clifford Mario Ndimbo. Tutazungumza naye mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi jana, tunafahamu under 17 wameliheshimisha taifa kwa mara ya kwanza, timu ya taifa kuingia fainali ya AFCON ni under 17. Tutazungumza mengi zaidi na mwenendo wa ligi kuu, lakini pia wana mpango mkakati upi wa kuendelea kuboresha upande wa football kwa maana ya mpira kiujumla Tanzania. Kwema?
Kwema, mambo fresh za wewe?
Poa, mambo yanakwenda? Salama kabisa.
Katoto ka Yesu.
Katoto ka Yesu. Kwanza nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipoanza kwa kusema hongera kwa kazi kubwa ambayo unafanya na ukiwa chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Nashukuru sana Cosma.
Okay, sawa. Karibu sana kwa mahojiano na Global TV.
Nashukuru, nipo hapa.
Okay.
Kama ulivyosema kwamba ulipo tupo, si ndio?
Kwanza Ulipo tupo.
Basi nipo hapa.
Tupo TFF.
Naam.
Asante sana kwa ukaribisho.
Karibu tena.
Asante. Bwana, nianze na kutoa pongezi pia kwa mara ya kwanza under 17 kuziwakilisha timu za Tanzania kuingia fainali ya AFCON. Tuanzie hapo, nalizungumziaje hili na ilikuwa ni ngumu kiasi gani kufanikisha haya?
Yeah, of course kwanza ni jambo kubwa kwa hili ambalo limetokea kwa timu yetu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys. Kwanza kufuzu kombe la dunia, timu ya kwanza kufuzu kombe la dunia ya 2026. Lakini baada ya hapo tukaendelea na mapambano kwamba baada ya kufuzu kombe la dunia bado kuna michezo ambayo unatakiwa kuicheza ili ufike fainali na uchukue kikombe. Kwa hiyo tukafanikiwa kucheza robo fainali, tukacheza nusu fainali, lakini sasa tunakwenda kucheza hatua ya fainali. Maanake ni kwamba mpaka tunafika hapo si kwamba ni rahisi hivyo, kwamba unaona timu imefika fainali unaona ni kama imekwenda tu, lakini kwa wale ambao walipata nafasi ya kufuatilia mechi zilikuwa zina ushindani, mechi zilikuwa ni ngumu, lakini kusema kweli timu yetu imecheza vizuri kwa sababu ya maandalizi ambayo wameyapata, na ndio maana unaona wamefika kwenye hatua hiyo ya fainali, na tunaamini kwamba watachukua kikombe. Ukiangalia kikosi hiki ambacho kinacheza kwenye hizi fainali za AFCON pale Morocco na ambako tumeingia fainali, unaona kuna wachezaji takriban 14 hivi wanatoka kwenye timu ya chini ya miaka 15 ambao walichukua kikombe cha African Schools pale Ghana mwaka jana. Unaona wapo kwenye hiki kikosi cha under 17. Kwa hiyo unaona wametoka kwenye under 15 sasa wamepanda kwenye under 17. Kwa hiyo kile ambacho walikipata pia kwenye under 15 wanakiweka kwenye under 17, wanapata uzoefu zaidi, lakini wakijumlisha na uzoefu ambao walicheza kwenye mashindano kama hayo, maanake ni kwamba wanakwenda sasa ngazi zinaongezeka, lakini uzoefu unaongezeka, lakini kwa namna ambavyo pia TFF inaendelea kujikita kwenye soka la vijana ambako kama ilivyokuwa rais wa TFF wakati anaingia madarakani Wallace Karia, moja kati ya vipaumbele vyake ilikuwa ni soka la vijana, na tunaona kwamba mpango ule kwa namna ambavyo unakwenda sasa hivi tuna kituo pale Tanga, lakini kuna ule mpango wa TDS kwa maana ya Talent Development Scheme, lakini Kigamboni pia kuna kituo ambacho nacho kinatakiwa kuwa serious kama kilivyokuwa Tanga, lakini unaona tulivyokuwa Kahama pia tumetembelea Buzwagi pale ambako pia tunataka kutengeneza kituo pale. Kuna maeneo mengi, kuna Zanzibar bado tunaendelea kuna nini kufikiria. Kwa hiyo maanake ni kwamba tunaendelea kujikita zaidi kwenye soka la vijana ambalo tunaona kwa namna ambavyo linaendelea kulipa, linaendelea kutoa matunda, lakini hawa ndio vijana ambao pia baadaye manake wataitengeneza nchi zaidi. Si kwamba hawa waliokuwepo sasa hivi hawaitengenezi, hapana, kwa sababu tukiangalia hata waliokuwepo sasa hivi AFCON Back to back, lakini pia kwa mara ya kwanza Tanzania kwenye AFCON tunafika kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo hawa wanapoondoka, nani ambao wanakuja? Maana yake ndio hawa ambao wanaendelea kutengenezwa sasa, wanakwenda kuchukua nafasi taratibu taratibu taratibu, na sote ni mashahidi kwamba hata vijana wale ambao walikuwepo tokea under 17 za huko nyuma, under 20, tunawaona sasa hivi kwenye timu ya taifa wanapata nafasi ya kuitwa. Kwa hiyo kusema kweli, soka la vijana limekuwa ni sehemu kubwa ya kuendelea kuimarisha mpira wa miguu Tanzania.
Nimeona mara tu baada ya kufuzu kuingia fainali. Kwanza kwa yule ambaye alikuwa anatazama mpira wa jana, bila shaka wengi wameenjoy soka.
Sahihi kabisa. Kabisa kabisa.
Ilikuwa ni kama mechi za visasi vile kwanza. Huku nikimuona anapigana Morocco na Senegal, huku namuona yuko Tanzania na Egypt.
Of course sisi kwetu nia ilikuwa ni kusonga kwenda kwenye hatua ya fainali. Kwa lazima upambane kuhakikisha kwamba unakwenda kwenye hatua hiyo ya fainali, lakini unaendaje? Sio unakwenda kwenda, tuna burudani pia tunatoa. Kwa hiyo umeona kwa namna ambavyo burudani ilikuwepo, gonga gonga zile na nini.
Kabisa.
Yeah.
Wanakuambia kutangulia sio kufika. Mara tu alipoanza kupiga ile mikwaju ya penati, kuna watu tulikata tamaa mapema.
Mwiko kukata tamaa, mwiko kabisa.
Kabisa.
Unaona hata kwenye hatua ya iliyopita, kwa maana tulipocheza na Algeria kwenye hatua ya robo fainali, kuna wengine walikata tamaa, lakini mwisho wa siku tukafanikiwa, mechi ikamalizika kwa sare, tukaenda kwenye matuta, tukafuzu kupitia pale. Lakini hata mchezo wa jana, mi kwa namna ambavyo nilikuwa na nani na uangalia, nilikuwa naona kabisa kwamba tunatoboa.
Hii inatoboa
Unaona kwenye kipindi cha pili namna ambavyo tulivyokuwa tunawapelekea pumzi ya moto, sio?
sana. Okay, sawa. Mnahakikisha vipi sana sasa mnaendeleza kukuza vipaji vya hawa vijana kama ambavyo umesema, kauli ya rais wa TFF Karia alivyoingia, cha kwanza alikuwa ni kwamba kutazama soka la wana vijana.
Yeah, of course kwa hizi program mbalimbali ambazo zipo, lakini club licensing inaelekeza namna ambavyo clubs pia zinatakiwa ziwe na timu za hizi category tofauti, kwa sababu unajua TFF haimiliki club ambayo utasema kwamba wakigraduate kwa mfano wanakwenda wapi, kwa sababu TFF haina club. Kwa hiyo ndio maana huwa tunasema kwamba clubs nazo zinatakiwa zitusaidie katika eneo hilo, kwamba unakuwa na wachezaji lakini clubs zinawatazamaje hao wachezaji, lakini pia wanapowachukua wanawatumia wachezaji hawa kwa kiwango hicho ambacho wanatakiwa kuweza kutumika. Kwa hiyo manake ni kushirikishana ama kushirikiana kwa pande zote, kwa maana ya TFF ambao tuna vituo hivi ambao tunaendelea kuibua na kuendeleza vipaji, lakini na clubs nazo zinaendelezaje kutokea hapo ambako TFF pia wanafanya. Lakini tunaona tuna mashindano pia mbalimbali. Sasa hivi kuna ligi kuu ya under 17 ambayo inaendelea Kigamboni, Dar es Salaam. Lakini tuna ligi kuu ya under 20 ya NBC ambayo inachezwa na sasa hivi imeingia kwenye hatua ya 8 bora. Kwa hiyo unaona kwamba namna ambavyo TFF tunahakikisha kwamba soka la vijana kunakuwa na mashindano pia mbalimbali ambayo yanaleta ushindani, lakini yanaendelea kuwaboresha na kuendeleza hawa vijana.
Isibakie tu kuitwa timu ya taifa.
Yes, isibakie tu kuitwa timu ya taifa, kwa sababu sisi kwetu tuna timu zile za TDS ambazo pia zinacheza kwenye mashindano mbalimbali, lakini clubs nyingine pia zina wachezaji tofauti pia, lakini baada ya hapo wanapo graduate kwenye kituo cha TFF wanakwenda wapi? Manake sasa clubs zinatakiwa kutupia jicho kwenye hao vijana ambao TFF wako nao, tunaendelea kuwaendeleza. Yeah.
Okay, sawa. Upande sasa tunaiona AFCON ipo karibu. Mnahakikisha vipi sasa? Naona mwaka mmoja umesalia, tena sio mwaka tena. Mnahakikisha vipi sasa maandalizi kiujumla kuelekea katika michuano hiyo?
Yeah, of course unaposema AFCON 2027, mi kwangu nasema imeshafika. Imeshafika kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunaingia mwezi wa sita na AFCON ya 2027 iko mwezi wa sita. Unasema mwaka, lakini kimaandalizi ni chini ya mwaka. Kwa hiyo sisi kwetu tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya AFCON kwa maana ya Kuendelea kuboresha kikosi kwa ajili ya mashindano hayo, lakini pia unaona kwamba kocha Miguel Gamondi amekuwa akiita wachezaji mbalimbali kutazama namna ambavyo wanaweza kuwajumuisha kikosini kwenye hiyo inapofika AFCON. Kwa hiyo bado kusema kweli tunaendelea na hayo maandalizi, na ndio maana tumekuwa kwenye kalenda ya FIFA tumekuwa hatuachi kucheza michezo ya kirafiki ambayo inaendelea kutupa picha, inaendelea kuboresha kikosi. Na sasa hivi tayari tunakwenda Marrakesh Morocco, ambako tutakuwa na michezo miwili ya kirafiki kwenye kalenda ya FIFA, ambako tutacheza dhidi ya Uganda Juni 5, lakini tutacheza dhidi ya Rwanda Juni 9. Yote hii manake ni katika kuboresha kikosi kuelekea kwenye AFCON 2027 pamoja na mashindano mengine. Tunazo mechi za kufuzu kucheza hiyo AFCON ya 2027 tukiwa kwenye kundi L ambalo lina timu za Nigeria, kuna Madagascar, kuna Guinea Bissau. Maanake pia tunaangalia namna ambavyo tutacheza mechi hizi licha ya kwamba tayari tumeshafuzu, lakini bado mechi hizi sisi kwetu ni muhimu kwa sababu namna ambavyo unafanya vizuri maanake zinakupa nafasi pia hata namna ya kwenye poti lile unakaa kwenye nafasi zipi. Kwa hiyo tutacheza katika mashindano haya kama vile hatujafuzu kucheza hiyo AFCON ya 2027. Kwa hiyo hivi vitu vyote manake vyote tunaendelea kufanya maandalizi kuelekea sasa kwenye hiyo mechi za kufuzu, lakini kwenye AFCON ya 2027.
Nimeona amewaongeza wachezaji kutoka under 17 kwamba wataripoti mara tu baada ya fainali pale watakwenda kuungana na kikosi cha senior team kwa maana nchini Morocco. Ametazama nini kocha Miguel Gamondi? Lakini pia maoni mengi ya wadau wa soka hii moja kwa moja inadhihirisha kwamba soka linakuwa, wamekuwa wakiwataja wachezaji mbalimbali, kuna fulani, kuna fulani. Mbona yani ni kwamba inaonyesha kwamba kikosi pia kina wachezaji wengi. Ameangalia nini zaidi?
Yaani kweli kuna wachezaji wawili wameongezwa na kocha Miguel Gamondi kwenye kikosi cha Taifa Stars ambacho kitacheza michezo hiyo miwili ya kirafiki pale Morocco kwenye kalenda ya FIFA ambao ni Lukman Mbalasalu pamoja na Kasim Juma. Na kikubwa ni namna ambavyo unaweza kuendelea kuwapa exposure vijana hawa kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuendelea kupiga hatua. Sasa kuna wakati mwingine inakuwa ngumu kuweza kusema kwamba labda uite wachezaji wote au pamoja na vitu kama hivyo. Bado nafasi zipo, bado kuna madirisha mengine, bado kuna nyakati ambazo timu ya taifa itaingia kambini. Huwezi jua nani wengine wanaweza kuwepo kwenye hicho kikosi, lakini kocha alitamani kwamba hawa waingie kwa ajili ya kuendelea kuwapa exposure zaidi kwa timu za taifa.
Lakini kwa upande wa TFF sasa mmejipangaje upande wa waamuzi? Tunaelekea kwenye AFCON. Pengine pia tunategemea kutoa waamuzi kutoka kwenye nchi yetu wawachezeshe AFCON kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vizuri na kupunguza ile inasemekana kwamba upangaji wa matokeo na nini.
Of course katika eneo la waamuzi ni moja kati ya maeneo ambayo tumekuwa tukiyafanyia maboresho makubwa. Tunafanyia maboresho makubwa kwa maana ya kwamba tumekuwa tunafanya kozi mbalimbali ambazo tunaendelea kupigana msasa kuona ni namna gani ambavyo waamuzi wetu wanaweza pia kuendelea kupiga hatua, na kusema kweli waamuzi wetu wamekuwa wakipata nafasi ya kuchezesha michezo ya kufuzu AFCON, michezo ya clubs pia vile vile, lakini kwa wanawake pia vile vile tumeona wanapata nafasi ya kuweza kuchezesha. Tunaona wanachezesha michezo ya maamuzi, michezo ya kuamua fulani anakwenda kwenye AFCON ama haendi, na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo sisi kwetu inatupa faraja kuona kwamba zile kozi ambazo tunaendelea kupeana, maana yake ni kwamba zinaendelea kusaidia kuendelea kuwanoa hao waamuzi, na tunaamini kwamba ipo siku nao wataimbwa katika soka la kimataifa, japokuwa kwa sasa wanapenya, japokuwa bado hawajapenya kwa kiasi kikubwa sana, lakini kusema kweli bado tunakwenda wanapenya hivyo hivyo taratibu taratibu, na ipo wakati basi hapana shaka tunaweza kufika kwenye hiyo level kubwa kabisa, kwa sababu hata kwenye AFCON hii ya under 17 tupo pia na tunaona kwa namna ambavyo wanafanya.
Na mnasimama vipi kuhakikisha kwamba mnapinga vikali rushwa hasa upande wa upangaji wa matokeo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Tunafahamu ndio wapo ambao wanahusika, lakini kwa upande wenu kama TFF wasimamizi wakuu mnahakikisha vipi?
Yeah, of course, kwetu sisi moja kati ya vitu ambavyo tunavipiga vita sana ni upangaji wa matokeo, na unaona sisi tumekwenda mbali zaidi, tunashirikiana na TAKUKURU kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kuondoa kabisa rushwa huku kwenye mpira wa miguu, na ndio maana unaona kila wakati tumekuwa tunatuma email ya kuweza kutuma kama una lolote ambalo unalijua kuhusiana na masuala hayo ya upangaji wa matokeo, rushwa kwenye mpira wa miguu. Kuna email ambayo ipo ambayo tunapokea maoni, tunapokea kama una vielelezo vya kusema kwamba bwana huyu anajihusisha na hiki na hiki, then manake ni kwamba kutokea hapo tunapiga hatua. Kwa hiyo hilo peke yake pia linaonyesha namna gani ambavyo sisi hatukubaliani na upangaji wa matokeo, hatukubaliani na rushwa kwenye mpira wa miguu. Tunaendelea kukemea vikali, tunaendelea kusema kwamba mpira wa miguu hauhitaji upangaji wa matokeo, hauhitaji masuala ya rushwa, na yoyote ambaye atapatikana na hilo la upangaji wa matokeo, basi utaratibu ama sheria zitachukua nafasi yake.
Soka la wanawake linazidi pia kukua. Kama TFF nalizungumziaje hili na kuhakikisha kwamba linazidi kwenda mbali zaidi?
Nakubaliana na wewe. Soka la wanawake sasa hivi limekuwa linapiga hatua kadri ambavyo tunakwenda miaka kwa miaka. Ukiangalia tulipotoka huko nyuma na tulipo sasa hivi, kusema kweli tunapiga hatua kubwa sana. Ukiangalia kwenye ligi yetu, namna ambavyo kumekuwa kuna ushindani mkubwa, namna ambavyo anapatikana bingwa, lakini unaona klabu zetu zinapata nafasi ya kuchukua mataji ya CECAFA, unaona timu zetu za wanawake zinapata nafasi ya kucheza mashindano ya CAF, lakini ukija kwenye timu za taifa pia vile vile unaona namna ambavyo timu za taifa zimekuwa zikifanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya wanawake. Ni hivi karibuni tu timu yetu ya taifa chini ya miaka 20 Tanzanite Queens wamefanikiwa kufuzu kucheza kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwenye historia ya soka la wanawake kwenye under 20, lakini mara ya pili kwenye historia ya soka la wanawake baada ya under 17 kufuzu kombe la dunia 2022 pale India. Lakini unaona kuna kikosi chetu cha under 17 Ngorongoro Serengeti Girls, unaona kwamba wapo kwenye kibarua cha kuhakikisha wanapindua matokeo kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya South Africa kwenye mkakati huo wa kutafuta tiketi nyingine ya kufuzu kombe la dunia. Maanake ni kwamba kama ikifanikiwa kwenda, maanake itakuwa ni mara ya pili katika historia kwa upande wao, lakini itakuwa sasa ni mara ya tatu kwa historia ya Tanzania, kwa maana ya hiyo 22, hiyo ya under 20 na hii ya under 17. Kwa hiyo kusema kweli hivyo ni baadhi ya vielelezo ambavyo vinaonyesha kwamba soka la wanawake linaendelea kupiga hatua.
Aha, tunarudi tena pale AFCON. Inawezekana hichi kitu kidogo nilikisahau kuelekea fainali. Kumekuwa kuna motisha, yes, nikisema motisha nadhani inaeleweka kwa wachezaji hasa wanapokuwa wanafanya vizuri ama wanakwenda kupambania kitu fulani, lakini bado wadau wamekuwa wakisema mkianza tu hapa kuwapatia bonus, hasa wameizungumzia under 17 kwamba kuna namna watajisahau na wasiende kupambana katika fainali. Ile pengine limekaje?
Mpaka sasa hivi unaona kwamba sisi kikubwa tunazungumzia maandalizi kwa kikosi chetu kuelekea kwenye hiyo fainali ya AFCON under 17 ambako tunaamini kwamba tutachukua ubingwa.
Kabisa. Ubingwa.
Naam.
Kwa hiyo kwa maana ya nini, hamna chochote labda cha kuwatia moyo. Hayo yalikuwa ni maoni ya watazamaji, lakini nyinyi mmejipangeje kuhakikisha kwamba mnawapa motisha zaidi? Morale.
Unajua toka mwanzoni kabla kikosi hakijaenda kwenye AFCON, sisi ndo tuko nao na tunaongea nao vitu vingi. Sasa vipo vitu vingine ambavyo sio lazima sana kuvisema kwamba bwana kuna 1 2 3 4, kwa sababu hata hapa nyuma kuna kamotisha fulani walipata, lakini ilikuwa ni ndani kwa ndani, sio?
Haikusemwa.
Kwa hiyo yeah, of course mambo kama hayo yapo, na vijana wana morali kubwa bila hata kuangalia hizo motisha na vitu kama hivyo, wao ni hao ni kombe. Yani hilo ndo jambo kubwa zaidi kwamba wanataka kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inapeperushwa vyema kabisa.
Pengine mlikuwa mnamtazama vipi kwamba nyinyi mlikuwa tulikuwa tunatazama kwamba Tanzania ikifuzu inakwenda kukutana kati ya watu wawili, Senegal ambaye bingwa senior team kwao wa AFCON, japo kwa tukirejea kwa mabadiliko yaliyotokea tunazungumza mengine, lakini pia Morocco ambaye pia naye alikuwa ni mshindani mkubwa kwa upande nazungumza sasa kwenye senior team. Nyinyi mlikuwa mnatazamia nini yeyote kwamba mkutane naye hawa wawili ambao walikuwa wakichuana, na tunaona Senegal ndo anakwenda kukutana naye?
Lengo la kwanza lilikuwa ni kufuzu kucheza kombe la dunia. Sawa, ambayo hiyo tulishafuzu kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo lengo linalofuata sasa ni kuchukua kombe. Sasa huwezi kuchukua kombe kama haukutani na hizo timu tofauti tofauti ambazo zina ubora wake. Kwa sababu timu zote ambazo zinacheza kwenye AFCON manake zimekuwa bora, ndio maana zimeingia kwenye AFCON. Kwa hiyo kitendo cha kufuzu kuwa timu ya kwanza kufuzu kombe la dunia kupitia AFCON hiyo hiyo, manake ni kwamba umekutana na watu ambao ni bora, umewafunga, umepata nafasi hiyo. Kwa hiyo ili ufike fainali lazima uwafunge ufike fainali. Ili uchukue kombe manake lazima umfunge huyo ambaye umeingia naye kwenye fainali. Kwa hiyo sisi hatukuangalia kwamba tunamtaka nani au tutakutana na nani. Sisi tumeangalia namna gani ambavyo tutalichukua kombe, na sasa tuko fainali, manake tunasubiri sasa hatua hiyo ya fainali ambayo inachezwa Juni 2 kuhakikisha kwamba kombe linakuja nyumbani.
Zungumza sasa na wale wa Tanzania ambao wanatamani pia kombe hili lije nyumbani.
Yeah, of course kwamba unapozungumzia timu za taifa, hizi ni timu za kila mmoja, hizi ni timu zetu wote. Maana yake ni kwamba bendera ya Tanzania ndio ambayo inapepea. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuendelee kutoa support kwa timu zetu za taifa. Sasa hivi tunacho kibarua kwa timu yetu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Girls, ambao wana kibarua cha kuhakikisha wanafuzu kutoka kwenye mchezo dhidi ya South Africa kwa ajili ya kombe la dunia. Lakini tuna kibarua kingine tena cha under 17 Serengeti Boys, wanacho kibarua cha kuhakikisha kwamba kombe la AFCON linakuja nyumbani Tanzania. Kwa hiyo wao sehemu yao wanatuwakilisha vyema kabisa pale uwanjani. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, maana yake jukumu letu ni kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba haya ambayo wanayafanya yanaendelea kufanyika vizuri kwa ubora na kuhakikisha kwamba maendeleo na hatua zaidi zinaendelea kupigwa kwenye soka la Tanzania.
Shukrani sana, mimi nikushukuru, lakini pia niwapongeze kazi nzuri ambayo mnaifanya chini ya Rais wa TFF Wallace Karia.
Nashukuru sana, lakini pia tunawashukuru pia nyinyi vyombo vya habari, pia mmekuwa sehemu ya haya mafanikio, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mmekuwa mkishirikiana nasi katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kuomba vyombo vyote vya habari tuendelee kuungana mkono. Hizi ni timu zetu, mpira wa miguu ni wetu sote. Kwa hiyo kwa pamoja maana yake tunaweza kufanikisha hivi vitu.
Wakumbushe inapigwa lini fainali?
Fainali inachezwa Juni 2, 2026. Yes.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Msikia afisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Tumezungumza naye kiundani zaidi maendeleo ya soka la Tanzania kwa maana ya football kiujumla, lakini pia tunafahamu timu ya under 17 kufuzu kuingia fainali ya kibabe kabisa, wanakwenda kukutana na Senegal ambao pia walicheza na mpinzani Morocco. Amezungumza mengi na kuhakikisha kwamba wao wako bega kwa bega kufanikisha hilo, lakini pia Serengeti Girls ambao naye yupo kuhakikisha kwamba anajipapatua dhidi ya South Africa kwenda kufuzu na wao ili waweze kujiweka nafasi nzuri zaidi na kuhakikisha kwamba wanaliwakilisha taifa vyema. Cosma Constantino, hii ni Global TV, picha nzuri kabisa ilikuwa ikichukuliwa na Bwana Idrisa. Hakikisha una subscribe, comment na kulike ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa haraka zaidi. Karibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.